Breaking news. Prime Minister wa Haiti ameresign.
Kwenda si ni Joho
Na nini nyamaza bwana, wananiuliza swali nataka kujibu.
Nitaongea juu ya Haiti. Mimi nitaongea juu ya Haiti.
Tumeona Prime Minister wa Haiti ameresign na walikuwa wamesha sign contract na Ruto kwamba polisi waende Haiti. Maoni yako na message yako kwa Ruto na polisi ni gani?
Hiyo ndio point nilikuwa nakuja kumalizia nayo. Tumefanya mzuri kuniuliza. Ruto ni mfanyabiashara ambaye amekuja hapa Kenya kufanya biashara.
na anafanya biashara na Wakenya
Anasisitiza lazima maaskari waende Haiti, ambapo kule hakuna mchezo.
Bwana, situlie tu tusikize bwana. Kwa hiyo Haiti nyamaza.
Maaskari wa Kenya wamezoea kukula ugali na kuingia TikTok. Saa hii ukienda TikTok utapata maaskari wanasema tap tap. Huko hakuna TikTok ya kutap tap. Huko ni risasi upigwe matako.
hata kwa kila police station.
Mimi nataka niambie Ruto, maaskari wetu usipeleke Haiti. Kama ulichukua pesa, rudisha pesa ya wenyewe, kwa sababu vijana wetu hapa Kenya hawana training ya kutosha.
Kisha
Kama Alshababu alikuja hapa Kenya wakahangaisha maaskari wetu wa Kenya wiki mzima, mpaka watu kutoka nje ndio walikuja kuokoa Kenya. Na sasa kwenda Haiti, maaskari wetu wale wataenda Haiti, wazazi wao wajitayarisha kutengeneza jeneza.
jeneza.
Hiyo ndio ukweli wa mambo. Kwa hivyo William Samoei Ruto, kama nchi imekushinda kuongoza, sema. Mwisho nataka niseme namna hii, mandugu zangu, bwana, mimi naweza hata ongea 2 hours, sawa?
Nuru ongea,
Ongea, malizia.
Mkienda hivyo nitaendelea tu, juu niko na mambo mingi imejaa kwa kichwa, niko na mambo mingi.
Nuru ongea,
So mimi nasema hivi, kila umbwa ikule kwa mlango yake.
kama UDA
Kama wewe ni mtu wa UDA, ongea mambo ya UDA,
kula kwa mlango wetu
ODM achana nayo.
mambo ya ODM achana nayo, usikuwe malaya.
Sasa ule wa ODM sikiza hapa kwa ODM.
Wewe ulikuwa ngoja, wewe ulikuwa mtu wa Azimio,
Umekimbia UDA.
ukapewa shilingi 150,000 ukaenda UDA.
Umeingia UDA. Sasa unakuja kutuambia nini kwa ODM?
Kaa UDA, kaa UDA,
na kai hapo
Wewe unataka kutuambia nini ODM?
kaa UDA. Mambo ukitaka kutetea Waluya, tetea Mudavadi ako na chama ya NC,
Na kwa UDA.
ama Wetangula huko
ako UDA. Wetangula ako na Ford Kenya, ako UDA.
Acha watu ODM waongee kwanza bwana.
Tetea hao watu. Malala ako UDA, tetea watu. Vita yetu Ali Hassan Joho na Wycliffe Ambetsa Oparanya,
Wacha.
Hii ni yetu, hii ni
wachia vijana wa ODM, vijana wetu.
ODM
bas.
Mwisho nataka niambie gavana wa Trans Nzoia, Natembeya uko sawa.
Ako sawa. Ako sawa.
Unajaribu kuelimisha watu wa Bungoma na hawana macho, hawana masikio. Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa poverty, maskini, wamekuwa maskini. Ati ukiimba Baba wa Roma ati wewe ndio mwanaume.
Papa wa Roma kwangi na bibi we nani?
Baba wa Roma amefanya watu wa Bungoma wamekuwa umaskini, na hatujawahi sikia Baba wa Roma amepigwa na bibi.
Sio kona bibi hapa.
Huyo ndio mara ya kwanza kusikia Baba wa Roma amepigwa na bibi akaenda akachukua P3. Huyu ni Baba wa Roma mgani fake?
Huyu aende.
Bandia. Mimi nataka niambie Wetangula na Mudavadi. Kwanza Mudavadi umeshauza chama yako kwa UDA. Oparanya na Ali Hassan Joho hao ndio wataokoa hii Kenya, na Oparanya ndio ataokoa Western. Hiyo ndio kweli ya mambo. Oparanya ndiye ataokoa Western, ndio kiongozi tunaona Western Region. Wycliffe Ambetsa Oparanya.
na Yusuf Hassan Joho
So mimi nataka niseme hivi, chama yetu ya ODM iko imara, hatuna vita yoyote, hatuwezi pigana kwa sababu ukiona kwa ndugu yako moshi inawaka, chukua maji uende uzimishe.
Ah, huyu aongee huko nyuma bwana.
Ali Hassan Joho tunakupenda. Wycliffe Ambetsa Oparanya tunakupenda. Edwin Sifuna tunakupenda. Simba Arati tunakupenda. Nyinyi ni viongozi wetu. Mtu yeyote atapewa chama ya ODM au Hassan Joho, mimi ni Nuru Okanga, ni nani nipinge? Au Oparanya, mimi ni nani nipinge? Mimi nafata penye baba ataweka mkono. Mahali baba anaweka mkono ndio mimi nitafata. Kama delegate wataamua na Ali Hassan Joho, wape Joho kura. Usikuja hapa kusema ati pwani iko mbali, ati sijui nini iko mbali. Pwani kama iko mbali, enda ukae na mama yako ushago.
Ah, Okanga, hiyo hapo umejua unaongea mbaya.
Shika.
Minister wa Haiti amesha resign. Sasa tunashindwa hii Haiti kama prime minister peke yake ndo ameresign na yeye ndo amekuwa president wa Haiti na amesha resign. Sisi tunaita Ruto ni fake friend. Ruto ni fake friend kwa sababu Ruto ni fake friend kwa sababu gani? Ruto yeye amedanganya huyu jamaa. Tazama huyu jamaa sasa hata amepoteza familia yake huko Haiti. Ukiangalia wale watu wa Haiti wale, ukiangalia wale ni wanyama. Unaona wanachoma watu wakikula. Wanachoma watu wanakula. Alafu wewe unakuja unasema unapeleka watu Haiti. Wewe unapeleka watu waende wakuwe maiti. Ile kitu yenye mimi naambia wazazi wao mapolisi, anapopelekwa Haiti, mtayarishe majeneza mwenye mtaenda kukutana nazo huko airport. Maana hapa hakuna mchezo. Pale Haiti wale ni marebel, wale ni wanyama, wale ni mashetani, wale ni watu ambaye hawajui chochote na ni watu ambaye watabaki hawa hawana nguvu zao ni tofauti na nguvu za Wakenya. Ukiangalia majeshi, ukiangalia askari wetu wa Kenya, mimi hawana training kama wale. Ukiangalia wale zile mizinga wanatembea nazo, ukiangalia wale ni watu ambaye hao wamejijua wenyewe na wamejifahamu. Hii ni kitu ya kushangaza sana. Unaona kama watu wamekuja wamekula rais wao, wameua rais wao. Ndio huyu prime minister amekuja hapa Kenya, ndio huyu ameingiza uoga, ndio hii sasa pia hata tujui yake inaenda aje. Mimi naambia huyu prime minister, maana kimeshalumana, kimesha kuramba. Wewe tafuta tu mwanaume huku abaki akuoe. Maana sasa hii kimeshaumana. Ruto ni fake friend, alikudanganya. Yeye alikuwa anataka tu hiyo mabilioni ya pesa, ilikuwa 114 billion. Alikuwa anataka apatiwe tu hiyo pesa. Yeye ndo alikuja aliwadanganya. Mimi nawaambia hakuna vile polisi ya Kenya inawezana na Haiti huko. Wale watu ni majambazi, wale watu ni marebel, wale watu ni wauaji, wale ni watu wanakula watu kama wanakula wanadamu. Ukiangalia vile wanakula manyama, wanachoma wakikula, alafu unasema ati tupeleke watu wetu huko. Hiyo ni mchezo, hiyo ni ile uongo wa hali ya juu. Na ndio kwa maana nilisema huu rais tuko na yeye, yeye ni muongo na atabaki anakulia kwa uongo. Kikapu chake ni uongo, mfuko wake ni uongo, maneno yake ni uongo, akitembea ni uongo, akipanda juu ya gari ni uongo, akiongea pale kwa media ni uongo. Ile kitu chenye kiko, tumeshachoka na uongo wa urais wetu. Sisi tunasema sasa hii ona ameingiza familia mwingine kwenye shida, yeye amenyamaza, hajaongea hata kutoka hiyo siku. Huyu jamaa amesha resign, yeye hajaongea. Kwa nini yeye amenyamaza? Maana wanasema kuna siku moja kwa Biblia kuna huyu mwanamke alidanganywa na mwanamke mwenzake wakule mtoto wake, alafu wakati ilipofika ya mtoto wake kukula alificha mtoto. Sasa Ruto ndo huyu ameficha maneno, amejificha, ameingia kwa nyungu ya githeri, ameingia kwa room. Yeye watoto wake ako nao na familia yake vizuri, wanakula vizuri, lakini ukiangalia mwenzake sasa yuko anateseka. Hii ni mbaya. Tunasema tukubali kitu kama hiyo. Hakuna haja udanganye mwenzako alafu wewe sasa ile kimemramba wewe umenyamaza. Hiyo tumekataa.